Mwanaume aliyewanyanyasa kijinsia na kuwapa ujauzito binti zake wawili wa umri chini ya miaka 17 kwa jina John Gichini, kwa miaka yake yote iliyosalia duniani ataimalizia gerezani baada ya kufungwa jela miaka 140 na korti ya Baricho huko Kirinyaga.
This court is minded to consider a sentence of imprisonment and for a period of 70 years for each charge. Further, considering that there were two victims, which aggravates the offense, these sentences shall run consecutively.
Mshukiwa huyu mkorino aliyekuwa mchungaji wa miaka 51 kwa jina John Gichini alihukumiwa baada ya kukiri mwenyewe kwa hatia aliyoitekeleza kwa wanawe wawili. Bwana John alikuwa mafichoni tangu Disemba iliyopita, lakini akapatikana huko Mbeere Kusini Jumapili na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Sagana ambapo hivi leo alifikishwa kotini.
Which reads, "Our days may come to 70 years or 80 if our strength endures. Yet the best of them are but trouble and sorrow, for they quickly pass and we fly away."
Hakimu Mkuu Mwandamizi Anthony Mwicigi amesema mchungaji huyo ameharibu maisha ya binti zake na kwamba anastahili adhabu kali ili kuwa funzo kwa wahalifu wengine kama yeye. Akinukuu Biblia, Bwana Mwicigi amesema aliyehukumiwa ni mtu mwovu ambaye siku zake zimehesabiwa. Naye katika kujitetea, Gichini aliambia korti kwamba alipotoshwa na shetani na aliomba msamaha kwa binti zake na korti imuwie radhi, akisema kwamba hakuna mkamilifu.
And Proverbs 10 verse 27, where it is written that the fear of the Lord prolongs life, but the years of the wicked will be short.
Hakimu ametaja mshukiwa kama mtu mbaya sana ambaye jina lake linapaswa kuingizwa kwenye rejista na daftari la wahalifu walio hatari zaidi. Sasa lililobaki ni serikali kujua vipi watoto hawa watakavyorudi shuleni baada ya kupata wanao na kuwapa ushauri ipasavyo. Na watoto wa jibaba hili watakuwa maisha yao yote hadi kuzeeka bila kujua baba yao wa kibiolojia angalau kwa miaka 70 ya maisha yao, wakati baba yao ambaye ni John atakuwa anatumikia kifungo chake cha miaka 140 gerezani.
You have 14 days right of appeal.
Kwa habari kemkem kama hizi zidi kutufuatilia kwenye Straight News kwenye YouTube na kubonyeza subscribe. Nikiripotia Straight News, mimi ni Ode Francis.
For each count.
Itafuatana.